Al-Shabaab wameendelea kuwa tishio kubwa kwenye mazingira ya Afrika mpaka hivi sasa. Sasa hivi wamethibitisha kuwa imewaua wanajeshi kadhaa wa Uganda kule nchini Somalia. Kundi la wanamgambo wa Al-Shabaab linasema hapo jana kuwa liliwaua wanajeshi 47 wa Uganda wanaofanya kazi chini ya ujumbe wa Umoja wa Afrika wa kuwasaidia na kudumisha utulivu nchini Somalia, yaani AUSSOM, katika shambulio la bomu la kujitoa mhanga karibu na mji wa kilimo wa Barire. Al-Shabaab ilitoa taarifa ikidai kuwa pia walijeruhi wengine 31 na kuharibu magari 9 ya kijeshi. Redio ya kijeshi la Somalia ilisema jana kwamba vikosi vya Somalia na AUSSOM vilikamata na kuharibu magari mawili yaliyojaa mabomu kabla ya kushambulia kambi ya jeshi karibu na Barire. Mji huo ulioko kusini mwa Somalia katika eneo la Lower Shabelle ulitekwa na Al-Shabaab wakati shambulio lililofanywa mwezi wa Ramadhani mnamo mwezi Machi. Tarehe 3 Agosti, AUSSOM ilitangaza kwamba imeanzisha shambulizi kubwa la kuchukua mji wa Barire na kukanusha ripoti za vyombo vya habari zinazodai kuwa idadi kubwa ya wanajeshi wake wamejeruhiwa. Mji huo uko mbali wa kilomita 50 kusini magharibi mwa Mogadishu na hutumika kama kituo cha mashambulizi ya wanamgambo, ikiwa ni pamoja na mji mkuu. Ebana, sasa hivi bado Al-Shabaab wanaendelea kuwa tishio kubwa kwenye jamii mbalimbali na mataifa mbalimbali, especially kutokea Afrika Mashariki, Afrika ya Kati na mataifa mengine ambayo yamekuwa ni sehemu kubwa ya kuruhusu wanamgambo wa kundi la Al-Shabaab kuweza kuruhusu kufanya mashambulizi katika maeneo mbalimbali. Al-Shabaab wameendelea kuonesha msimamo wake mkali kwa baadhi ya mahitaji ambayo yamekuwa wakihitaji kutokana na wakati mbalimbali. Wamekuwa wakivamia vijiji na kuweza kuchukua chakula, wanapoteza uhai wa watu na wanaweza kutokomea misituni.